Wakikaa naona anatoka nje, anapiga simu, anatoka nje, anapiga simu. So ndio siku moja nikawa curious, nikamuuliza. Na walikuwa wametoka tu hapa Kitisuru, mama anafanya Kitisuru. So nikamuuliza, akaniambia, please, acha tu nikuambie ukweli ndio nisaidie mama. Mimi wakati wa graduation nilikomboa nini gown. Mimi wakati wa graduation nilitafuta mpaka cameraman. Wakati wa graduation nilikomboa mpaka ile gia yote, kila kitu nilikodisha. Mama tu alikuja wakahudhuria graduation ya uongo, hakukuwa na graduation. Mimi sikumaliza masomo. Mimi siku imagine mtu amefika kiwango ya anatoa wazazi Nairobi, na shule ilikuwa sijui ni Rongo University, iko kule Siaya, sio huku ni pande hiyo. Anawatoa Nairobi, ana fake graduation gown, aka fake certificate, aka fake mpaka kofia, akafake mpaka picha zote. Wamama wakaweka gari matawi ya mandizi, ha? Wakiimba ile wimbo huwa tunasema kwa Kikuyu, muthomi toyo. Haleluya, si ndio huwa tunasema muthomi toyo, mũirĩtu toyo, ati msichana kama huyu ulimuona wapi? Wakakula keki, wakapigwa picha na msichana wao ati amewekwa kofia ya nini, Bachelor of Arts in Commerce, ako pale. Kumbe hizo zote zilikuwa ni uongo. Na ndio sasa wakati sasa anataka kwenda, alikuwa anataka kwenda kufanya masters, akiulizwa hapa tujaze ulipita lini, iko wapi certificate? Akawa anizi aelezi, kumbe hiyo yote ilikuwa ni uongo. Nakwambia wakati mama alisikia hivyo akavunjika moyo, akawa na machozi, akasema kumbe tulifanya kazi ya bure. Jameni, msifanyishe wazazi wenu kazi ya bure. Wengine hapa wazazi mkiambiwa ile kazi wanafanya ndio msome, mtashangaa sana. Juzi nilikuwa nimeenda pale Kitisuru, nikakuta mama ya Alex, mama yangu wewe Kiti, anafanya kazi kwa bidii kwa mjengo. Imagine, mkuta mjengo ako pale anajikakamua, wengine labda anauza vitu pale, wengine hata wanainua mawe. Jana nilikuwa naona wasichana wengine wanachimba choo, msichana anachimba choo futi 30 chini, na wakumvutia ni msichana mwingine na ile mtungi anatoa hiyo mchanga ya choo ndani, ndio wewe usome. Baada ya hiyo una fake graduation, una fake mpaka certificate, una fake mpaka kofia, mpaka watu wakupigwa picha. Ha? Na sasa pale kwa university anafanya wazazi wafike late kidogo, kama ile ya kuitwa, unajua huwa anaitwa Omondi, Okosh, nani, Waithaka, nani, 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 Tinito. Baada ya kuitwa wote ati wanafika mapema, anaambia wazazi, mlikuta nimeitwa. Sijui nani yeye amepanga deliberately wafike very late. So unakuta niliitwa, anavalishwa ile nini, ile ya maua, anavalishwa hiyo yote ya shingo yote, wazazi wanapigwa picha, wanapost kwa Facebook, wanapost wapi, kumbe yote ni fake graduation. That is not our portion in Jesus' name. I say that is not our portion. Hatukuwapeleka mkalete mchezo shuleni. Tunafanya kazi, wengine tunajinyima. Kama hii sasa, hii wiki ya kurudi shule leo, saa hii nakwambia, saa hii wazazi wako na stress wengine. Saa hii wanatafuta vitabu, wanatafuta vile mtarudi. Alafu tunaenda, badala ulete degree unaleta kamtoto, badala ulete certificate unaleta katoto keusi kama watu wa Sudan. Ati hiyo ndio umepata baada ya miaka 4. Nakwambia nitawafukuza wote mkakomboe Mathare ama mkakae Korogocho, kwa sababu mimi sikukutuma shule ukalete kamtoto keusi. Hapana. I did not send you to school for that. Hallelujah. Sikukutuma shule uje na bibi, uje na bwana, na wewe ni mtu wa 15, 17 years. Nilikutuma you make me proud with a good certificate and a good degree in Jesus' name. Is that our portion? That is not our portion. Tuinue mikono tuseme that is not my portion. It is not my portion. Wacha niite Pastor Frank na yeye pia dakika moja huwa anaongea habari ya uhalifu, stay away from crime kama vile tumeambiwa.
And also stay away from drugs. Yule msichana huyu mama ambaye ametuzungumzia, kama angekuwa anafanya radio station, anaenda akiwa mlevi. Can you announce ukiwa mlevi kwa radio station kweli? Huwezi announce ukiwa mlevi. You must be sober, and that is why we are sending you to be very sober so that you can achieve your dreams. Stay away from dream killers, dream destroyers, dream aborters. Kaa mbali na wao, na wacha nikuambie destiny yako itakuwa sawa kwa jina la Yesu. Wapi makofi ya Pastor Frank wakati ambapo anakuja? Dakika moja, and then we call Pastor Consolata a minute, and then Brother Mwaura atatumalizia dakika moja.
Haya, mko sawa? Bwana asifiwe. Si mnanijua naitwaje? Ama nani anijui? Nani anijui? Okay, naitwa Pastor Frank. Ninawapenda sana na si unaona hata sijakuja na vitabu, maana sitaki kuzungumza sana. Tumeshazungumziwa maneno mazuri sana, lakini nitaongeza tu kitu kidogo. Nilipokuwa namsikiza our sister na pastor vile ambavyo wamefundisha, haya mambo yote tumefundishwa ni mambo ambayo yale ambayo tunakumbana nayo kila siku, si ndio? Kuna kawimbo najua nyote mnajua, eh? Kuna wimbo wote najua mnajua, less udanganye. Kuna wimbo naimbaga hivi, eh? Nasikianga ikiimba, eh? Ninataka mukuchu na tunataka mukuchu na hebu sema hebu huyo apostle ndiye amesema tunataka mukuchu na nini? Cash. Nani anasema tunataka mukuchu na nini? Eh? Si mnajua? Tunataka mukuchu na nini? Eh? Mashashi, si ndio? Mukuchu na mabasi. Hapa kuna mukuchu, kuna mashashi na kuna basi. Mukuchu ni nini? Najua labda pastor anaweza kuwa yeye ndiye anajua mukuchu ni nini. Ambieni pastor mukuchu ni nini? Pastor kuja Kevin. Mukuchu ni nini? Pesa. Shashi ni nini? Kevin, shashi ni nini? Eh? Bangi. Ndio. Shashi ni bangi. Ni bangi. Kwa hivyo hiyo wimbo wanasema tunataka pesa na bangi na basi. Hebu waambie, kama kungekuwa forum kama hii enzi zetu, si mnajua kastori kangu hivyo, ninatembea